Ye ni Jumatatu. Weekend imekuwa salama wazing?
Imekuwa fiti.
Imekuwa tu.
Unajua tarehe imekuwa tu yani hivyo venye
Iko.
Oh.
Cliff amedai.
Sasa kuna kitu nitawaambia. Kama mwezi ikifika hapo, every time umenote, lazima ulie ama useme mwezi iko kwa kona.
Lakini lazima useme hivyo jo.
Hapana, si lazima.
Oh, you have to.
Ambia huyu jamaa tu asikize kidogo. Sitaongea mwaka.
Sawa.
Sawa.
Usikize tu kidogo, then you can prosecute your point. All those things have been there. Si ati naongelelea kitu sijui. But all of it is just because of poor planning and mismanagement of
Of funds.
Fun.
funds.
Yeah.
Si ati ni mambo ingine, tusidanganyane hapa. Ati oh, ati ni emergencies, hapana. Is poor management of funds, because every time ukipata pesa, in your head unakuanga umepanga ile budget, si ndio?
Management of funds.
Unajua hii pesa itanipeleka mpaka, unapiga hesabu unaona, by the way, hata nitumie sijui how much every day, hii pesa itanito.
Inanitosha.
But then in your own wisdom or foolishness for that matter, if you are supposed to use 1,000 or 500 a day, for example, you decide that one day you want to use 10,000.
Maximum.
So meaning you have used money for 20 days.
So you cover 10 days. Labda hizo siku zingine, lakini I think Mungu angetuweka ka kitu ka hibernation.
Unanielewa la venye nasema, Cliff? Sasa inakuwa wewe hiyo siku moja umetumia resources
Umekaa siku 10.
Za siku kadhaa ziko
za siku ku. Sasa ndio maana 20th ama 15th ikifika unaanza kukwa
Kukwama.
kukwama.
na mwezi iko kwa kona. Na unaona watu wakisema hivyo wanafurahia. For me, I feel the people of our generation, we are not supposed to be happy or be proud of saying na unajua ulilipwa.
Mwezi iko kwa kona.
Unajua kama ni ati haukufanya kazi ama is another case.
Yeah, is another case. Yeah.
Ukisema sababu mwezi iko kwako,
Iko kwa kona.
Iko kwa kona.
because in any case iko kwa kona kila siku, so it's not news.
Unajua kwa nini pesa huisha? Juu unajua ile kitu unasemanga, unaona kama tukiwa chuo unapewa pocket money. Na kama shule yenu iko na canteen nini nini, ukiingia siku ya kwanza unajiambia I will eat a quarter a loaf of bread thrice a week.
Yes. Very good example. Sasa umekuja nyumbani kabisa, una decide ufanye nini?
But now
Ukule nusu?
so saa ingine unaweza kuwa na njaa sana, labda umesoma.
Si njaa.
Umesoma sana.
Hapana.
So now you need a heavy meal.
Cliff, unajua mimi, unajua nilikuwa na sota nikiwa high school.
Unaamua ukule nusu.
The first one month I don't have pocket money
And you are supposed to be there for how many months?
Yeah, that's
for 3 months.
3 months.
Sasa mpaka you start looking forward to a midterm. Ama unaingia debt.
Na midterm hauna fare.
Ama unaingia debt.
Yeah.
Unaambia jamani aje, wewe nipatie so 3.
Na so na kusort.
Tukirudi kutoka midterm nitakusort. Sasa unaona bado ukienda home utakuja bado urudi uko na deficit.
Uko na minus bado.
Sijui kama una nimezo.
Kuna madeni za kulipa.
Sasa si ndio? So hizo mkate kama mimi nakumbuka nimepanga, nimejua if I eat geshere, tulikuwa tunaita geshere hiyo quarter.
Yeah, mshere is the norm, the quarter.
Tulikuwa tunakula mkate ya Eatons. Unajua Eaton?
Ah, hiyo sijui hiyo.
Okay, sawa. Wacha ni mkate, wacha tuongelelee mkate. Sawa. Sasa ile mkate nimepiga hesabu nikikula geshere tea break ile ya ni 11 ama ni saa ngapi?
Yes. Ile
Ilikuwa
10 something.
ni ile ndogo ama mrefu?
10:45.
Ile 10:45 kuna chai.
Yeah.
So nikule geshere asubuhi,
Na lunch.
nikule lunch si kuna food.
Oh.
Nikule hii ya saa hii ya saa 5 naweza ruka. But bado nikikula, tuseme nikule bado.
Kulingana na hali.
So nikule asubuhi na hiyo tea break. Hata si tea break, there was no tea break.
Sisi tulikuwa na ile break ndogo ile ya saa 3 saa 4 hapo.
Lakini amuende kukunywa chai.
Alafu na ile ya saa 5, hiyo ya saa 5 ndio tulikuwa tunakunywa chai.
Yes.
Yeah.
Alafu muende lunch.
Yeah, alafu lunch.
Sasa jioni, ile jioni nikule geshere na niweke moja ya usiku.
Hizo ni 3 per day.
4 a maximum. So if I eat 20, mkate zilikuwa ni mbao. So hiyo ni mkate mzima niinunue, niikatakate.
Mara 4.
So 20 ukimultiply by 30, so 6 inakupeleka.
Inakupeleka monthly.
Sawa, unanielewa?
Yeah.
We discipline.
So monthly uko sawa.
Monthly uko sawa.
Uko sawa.
So kama umepewa thao pocket money, unaweza enda a month and a half.
True or not?
Yeah, true.
Ndio tuende midterm. Hivyo ndio ilikuwa.
According to books, it's true.
No, that's how it should be. Si books. Lakini sasa mimi naamua kukula hiyo asubuhi, nakula nusu mkate.
Na ile siku
Hiyo ya chai nakula nusu ingine, nakula nusu ingine, na nakula nusu ingine usiku. So nimekula mkate ngapi?
Mkate mbili.
So hiyo ni 40, si ndio?
Per day.
So in 10 days I've exhausted 400.
The half imeisha ile
Yes, in another nini nimekula 800. Imebaki so mbili.
Haki ya nani? Imebaki.
After hivyo sasa unakwama.
Ni kusuffer sasa.
So the reason, hakuna kitu ingine hata hii nchi hata wapi.
Noma.
The reason why we have problems is just budgeting na tamaa. Unajua sasa uko na pesa, unaangalia hapa balance, unaona lakini pesa ni ya nani?
Juu ni ya nani? Na nani alitafuta?
Yeah.
Kweli.
Juu lakini sisi unajua tulikuwa spoiled for choice.
Mm.
Juu ukiamka ngware
Wow.
Mm.
breakfast, na ulikuwa uko allowed kukuja na shuge hizo ma vitu zote za ma beverages.
Mm.
Unaweza tengeneza chai yako yenye unataka.
Yeah, hiyo asubuhi. Yeah.
Morning maji moto mtapewa.
Unapewa maji moto ya.
Ujue venye utadeal nayo.
Mm.
Sasa kulikuwa morning unaweza kula hizo mkate ama kulikuwa vitu tulikuwa tunaita ngindi.
Mandazi. Mhm.
Ngindi ilikuwa ni tule tu donut fulani tuko tutamu sana.
Mm.
Alafu pia lunch time kulikuwa kunakuwa na avocado chuo. Unaweza buy kwa canteen.
Hey, oh.
Anyi, unajua hiyo ndio masomo.
Pia wase wengine pia unaweza buy hata maziwa nini nini.
Cliff ni kama alikuwa CBC.
Ndio nashangaa manze, avocado chuo.
Unaweza buy hizo vitu.
Huyo jamaa alikuwa na CBC.
Kulikuwa hadi na soda. Yaani unaweza buy.
Chuo.
So the moment uko na kakitu hivi, uende pale kwa laini, uone venye majamaa wamesukumana, labda kumesota ni ile time.
Eh. Mm.
Unajua kuna time chakula ya chuo ilikuwa inaisha.
Mm.
Na kuna ile time haiishi watu
Yeah.
Ati chakula ya juu inaisha. What do you mean inaisha?
as in watu wana serve mpaka food inaisha yani.
Food inaisha, yaani ukisleki kidogo.
But that happens when people are broke.
Yes.
Yeah.
It was, unaona saa ile, wacha nikuambie hiyo timetable.
In the middle.
Tukitoka saa hiyo tumetoka kufunga.
Eh.
Tukifungua hiyo wiki ya kwanza mbili,
Ya pili.
Chakula ikuliwi.
Ah.
kuna mpaka watu wakuji DH.
Tulikuwa.
Let me just tell you, there are people hiyo time tunaenda DH
Na haezi onekana.
Ah, ngumu.
aoneka ama amehold tu, akuji mpaka kukula.
He does not care
No.
Eh.
about bell.
No. It's not, his eating habits are not controlled by
Haimsumbui.
Ati
are not by a bell. Unanielewa? Lakini na yeye mupatie wiki mbili zikiisha, eh?
Ziishe.
Mnaweza kosana naye pale juu ya githeri. Wewe ni nini unaniwekea githeri ndogo hivi?
Eh.
So it's all ni budgeting.
Budgeting na tamaa.
Na.
Wacha nikuambie saa hii na tuambiane ukweli.
Mm.
Unasotanga juu ya kukosa pesa ama juu ya kutopanga hiyo pesa vizuri?
Juu ya kutopanga hiyo pesa vizuri.
Mr.
Bana pesa, mahitaji ni mingi.
Clifton, leo mahitaji.
Mambo ni mengi, pesa ndio kidogo.
Tafuta kazi kubwa.
Mambo ni mingi.
Tafuta kazi basi ambayo unajua, and I want to come to his point of mambo ni mingi.
Eh.
Kila mtu anaweza taka mambo mingi.
Eh.
Ule mtu analipwa mshahara wa 10,000 na 20,000, pia yeye anatakanga kufanya mambo mingi.
Mm. Mm. Mambo mingi.
Mambo mingi.
Ule mwenye analipwa 50, 100, 1 million, kila mtu anapata mambo mingi.
Pia anataka mambo mingi.
Mambo mingi.
Lakini there is a concept of balancing your imaginations with the reality.
Mm.
Yeah, imaginations na reality.
Yes.
Balance.
So for example, you want to be very happy.
Mm.
You want to cause a scene in a club.
Mm.
Yet the reality is, yes, you can succeed in causing the scene.
Mm.
You will succeed.
Hiyo ni masinema hiyo.
But
Yes, but after cinema ishe, how will you survive?
How will you after the movie?
After mambo yako mingi umefanya movie starring, produced by, directed by, sasa after hapo, how will you live?
umesha act. Eh. Movie tunauzia nani?
Movie ya uzi labda kwa simu una watch. Na hiyo
You can only send pictures.
ni depression.
Yes.
Haileti revenue.
Yes.
Unaangalianga jo vitu footage zingine.
Mm.
Unafikiria manze hiyo siku venye ulikuwa.
Sindio? Yes.
Mimi kwanza niliachanga ku go through hizo transactions za simu.
Yes.
Kidogo kwanza siku hizi na hiyo app kidogo.
Sindio?
Staki.
Inakupangia na inakuambia.
Mm.
Inakuambia.
You paid 10,000 to a so and so launch.
Yes. Yes.
Eh.
Mi husema wale wase wanawake mpesa kama wanafanga ma analysis, wanajua mafala.
Mm.
Ile siku wanaweza toa schedule ya mazuzu.
Mm. Mm.
Most of us can feature there in one way or another in some
Wao ndio wako na yeah.
Kwani
actions. Jamaa anaona At 2 a.m.
Ehe.
Ulivuta mobile banking 30,000.
Yeah. 2 a.m.
Not yes.
2 a.m.
And it was not an emergency.
So saa jamaa anangoja aone kama umelipa hospitali ama nini. Anaona hapo umesema
Paid.
ile paid.
Pay bill.
Mahali pay anaona ni wapi? You have successfully umelipa 27,000
Na ulitoa 30.
na umetoa 30. What kind of an investment is that?
Imebaki 30.
Jana tulikuwa mahali na huyu jamaa na kuna mtu na nikaambia huyu jamaa, I hope you feel challenged.
Ehe.
Is a guy who said, tukiwa hapo sisi tunapiga sherehe, kuna pesa bado inaingia. Silimwambia juu hiyo concept tena. And I think it's good we refresh our thoughts.
Yeah.
Like having fun with profit, not capital.
While, yeah, with profit
Yeah, you only play with profits. You once mentioned that.
So kama unasema mwezi iko kwa kona, umetumia capital.
capital.
Sasa kustock inakuwa
Ngumu.
na kustock ni kufanya zile vitu unafaa kuwa ukifanya kawaida.
Kweli.
Hapo ndio unaingianga kwa Play Store ama Google ama inaitwaje hii ingine, App Store, unaandika pale juu loans.
Unatafuta loans.
Uone zile applications watakuletea.
Na ni mbaya. Ni mbaya.
Na moja kuna inakuitisha mpaka majina ya mama yako, baba yako na watu wote.
Na wale watu uko close now.
Na unajua kama umekwama, you'll be shameless, utaweka.
Ndio. Ah, yes you will.
Paka
Ah, mzee utaweka.
wanakwambia selfie unaichukua.
Oh, wakiitisha selfie
Utaweka.
Saa hii paka iko.
unaweka.
Immediately.
Haujali. Alafu inakuuliza, can we access your contacts?
Unapeana tu.
Yes.
Yes, it's okay, it's okay guys, eh?
Yes.
You can.
Can we access your gallery of photos?
Of course.
Unasema yes.
You can.
Just give me the money.
Alafu unaona you are eligible for 50,000 shillings, unasema bas. Tena hiyo ushaanza kuipangia.
50 wapi? Ikienda sana 1500.
Ukishasema complete.
Na ukishapata, unajua shida ya kuchukua deni, kama huna pesa, haunanga boost ya kufanya upange venye utatumia pesa.
Yes.
Hiyo ndio
You solve your problems the way they are.
Especially kama unajua nini imefanya usote. You know, there are times, you know, I'm broke because actually everyone is broke.
Is broke.
Yeah.
Because the state of the economy.
Yeah.
For example, ile unajua yenyewe ni kugu.
Ni kugumu.
Ni kugumu.
Kama time ya COVID venye ilianza zile vitu zili happen, ulikuwa unajua yenyewe mtu akikwambia amekwama ni
Ni kweli
Kweli.
ukweli.
amekwama. Sio mchezo.
Unanielewa?
Kweli.
Lakini saa ile unajua ni wewe umejikwamisha, because you remember what you did, and then you remember the message that iliingia ukasema your account has been credited with this and this amount, na ukafurahia na ukasema hii nitapanga mpaka nitakuwa saa.
What you did. Na uko na hiyo footage. Mimi kwanza nakumbukanga nikitip watu, nasema sitawahi saidia mtu.
Itakuwa sawa.
Sitawahi.
Juu unaona ni kama ungekuwa na hizo matips ungekuwa umebakisha.
Hizo matip. I would be at least hata kama ni $10 only. Only.
Umeiweka kwa dollars.
Only.
Anaona angekuwa na float kidogo kama angepatia jamaa fulani.
Nimesha convert.
Unataka mpaka you want to ration your generosity.
No more.
Mpaka kuna watu wengine, maybe people you interacted with them maybe in the past, and maybe you have, you know,
Yeah.
Ambia,
when you have money you can just call someone and hey, how are you?
uko fiti? Are you okay?
Just checking on you.
Yeah.
Kwambia hey, job sijui nilienda hivi kukafanya sijui aje nini nini nini. Yeah, don't worry, things will work out soon, eh? Don't worry, just don't give up. Kidogo kidogo unaingia hapo kwa mobile unamwekea. Unaweza mwekea hata punch ama tao. Mbia hiyo ni ya breakfast. Mzee, saa yenye unaenda hivi kupiga fuliza juu inakwambia you have exceeded your limits.
Your limit.
We cannot assist you more than this.
No, no, jamali.
Look for other friends other than Safaricom.
Ngoja.
Sasa unajua sijui kama ushaikopa, then you repeated the same mistake that made you broke with the amount that you have borrowed on credit.
Yeah.
Haki ya nani?
Yeah.
Unanielewa? So umeingia kwa hizo maapps ama umepigia mtu, umekwama jo, unajua lazima uoperate.
Yeah. Kuna ngori?
Ukamwambia buda niwekee mbao, ukawekewa. Ukiwekewa mbao unasahau why you wanted the 20.
The 20.
Now you feel you have power. So you can move, you can make a few phone calls, you can find where people are, you can do X, Y, Z. Then unaanza safari ingine.
Jua zikiingia unasahau kwanza, unarudi default. Unasahau nilikuwa ni sort nini.
Hujaipata na mtu amelipwa lakini amekasirika.
Juu alikuwa na pesa lakini hana.
Juu amelipwa na lazima arudishe ile 20, maps aende ya control, Fuliza, nini, kila kitu, then sasa inaenda
Haki ya nani? Una balance, unarudi equilibrium.
Anabaki na dhao mbili. Sasa unajua huwezi lipa huo mtu ambao tena umwambie buda,
Hapo ndo unaanza kusema
Mm.
hiyo mbao rudisha.
no.
Si nimekulipa saa hii, wewe si uniokopeshe tena.
No.
Unaanza kuingia kwa kalenda kuhesabu masiku.
Alafu unaanza kusema jamaa Fuliza wanatuibia
Sana. Rates lazima urecognize ziko juu.
Ndio hiyo sasa ujai kuwa umekwama, alafu wale watu wanawalipanga watume email waseme, "Hey guys, the company is undergoing a bit of restructuring and this will affect how we conduct our financials this month.
Mm. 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 Mm.
So we what kindly bear with us.
Kindly bear.
We'll not be crediting the salaries or the remittances that we do normally by the end of the month.
Yeah. Mm. Yeah.
It will take an extra 15 days for us to do that."
What? 2 weeks. Kwani mnafanya nini?
Na tuko kazi.
2 week guy. What?
But you see why you
Karibu waambie si kazi mlete tusaidiane tumalize in few days.
muweke pesa yetu.
Let us assist each other.
Iishe tu mapema.
But you see, if you had savings, you never worry.
Mm.
Wacha nikwambie, Mungu atusaidie tufanye kazi.
Wezi.
Na kama wewe ni kijana wa mtaani, ukuwe in a way, hata kama unalipangwa 10,000, whatever amount you get, you don't always utaki kujua ikiingia.
Mm. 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 Mm.
But ukiona you are very concerned, saa ile pesa yako itaingia, just know you must do something to get out of that cycle, or you'll be always, it's a cycle of poverty if you call me.
Mm. Mm. Is But bro, if it's not that we don't save, eh? We save, but we save for a few hours.
No. No.
Then tomorrow you have to use your savings.
You get an emergency.
You will.
No. Most of emergency, you create them.
No, you cannot save for long.
Yes, you create them for yourself.
No.
And you save for a few hours. Unakaa nayo.
Alafu kidogo, wacha niingie savings ndio kuna mahitaji.
Yeah. By the way, hiyo ndio kitu mingi sana inatuweka nyuma. Money management, and of course, we have said that before, it's because Africans, most of Africans, unajua hii mambo ya budgeting na accounting.
Mm. Mm.
Kitambo, Mwafrika alikuwa na njia yake ya kupanga.
Mm. Ya kusave.
No.
Mm.
Even how to create wealth.
Mm.
That's why ukipata most of the communities, they were doing something.
Yeah.
They were known of doing something. So either they were doing trading, na unasikia hiyo community ndio the best in trading
Yeah. Mm. In trading in a certain field.
Yeah.
in a certain field, so wana specialize, or they are good with cows, goats na nini na
Mm. Mm.
Herds and skins.
nini.
Herding.
Unanielewa?
Kuna watu wa hunting.
Yes, unanielewa?
Eh.
Do you know why they kept goats and ngombes?
Wealth.
No, because it's a form of wealth that keeps mutating every time.
Ama Juu
So mkikuja kwangu leo mchinje mbuzi, kesho kuna mbuzi ingine inazaa.
Kuna ingine pia imechangamka.
Ama hiyo siku mumekula mbuzi, niko na mbuzi kama 400.
Zimezaa.
Kuna mbuzi kama 10 ama 6 ama 20 zimezaa hiyo siku. So hii mbuzi hatujakula stock,
Imesha kuwa replaced.
Ni profit tu.
hatujakula capital.
Mm.
Amekula nini?
Ame replace tu.
Profit.
Ni profit.
So even our grandfathers and our great grandfathers had a way.
Mm. I think trading will work best for me. Mambo ya
Unanielewa? So anytime unaweka pesa yako ni kama mbuzi.
pesa. Mm. Mm. Sasa pesa itazaaje?
Basi let me ask you, if ile pesa tunalipwa hapa, for example, ungefikiria ikikuja nitafanyisha nini leo, ungekuwa na kwama?
Mm. Mm. Mm.
Tunafikirianga.
No. You don't.
Si ati ufikiri.
Let me tell you.
Mm.
Si unajua mimi siongei mambo ya kuambiwa.
Eh.
Yeah? When you don't have money, you are so innovative. You think
True. Ah, my ideas nazo. Ah, zina flow.
Unaweza fungua biashara tatu.
Eh. Mm.
Unanielewa? So Unafikirianga, sasa hiyo do ikiingia nitaweka kinde hapa, nifanye hivi, nifanye hivi.
Mm.
Do you know, Cliff, sahii ungekuwa na shughuli yenye inakupatia thou daily kama hauko hapa. So meaning kama wewe ni mtu wa kupiga sherehe, hii biz inakupatia profit ya thou daily, for example. Kama wewe ni mtu wa kupiga sherehe, by Friday ama by Saturday ungekuwa na 6,000. Si ndio? So hiyo 6,000, kama wewe ni mtu lazima uende ukae chini na mahali, utaenda na 6,000.
Ni kweli.
Hata ukienda utumie yote, hiyo siku umetumia kuna thao imeingia. So unakunywa nini?
Profit.
Profit.
Ama umeenda kupiga sherehe na nini?
Profit.
Hata ukipiga chupa mbili uko sawa.
Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Hiyo ndio kitu tumekosa kumezea. Na ndio maana tunasota. Because wewe ukilipwa unaonanga uko mbele ya kila mtu. Ni uko na wewe, uko na do ngapi hapa nini? Mimi niko na fulusi imeingia saa hii.
Na unaweza advise watu, waambie how to
Yes.
Unaweza ita meeting.
make political decisions nini.
Yes.
Ndio, na unawaambia mambo itakuwa sawa.
Unanielewa?
Juu wewe uko sawa.
Let's just work.
Yeah. You need to focus.
Sukuma mapande yako.
So ni hiyo kitu. And the more, ile siku tutaelewa hiyo kitu na ukae chini, cause hakuna mtu apatangi do hata kama ni kidogo aje. Hata kijana mtaani angefikiria muenda mahali napata punch daily. Lakini wewe upata punch, hiyo punch yako unajua maskini na wenye tumelelewa kwa poverty na hiyo vitu mingi, wenye hatuja learn financial literacy, we always think, we always plan for money we don't have.
Yes.
Kweli.
Umenielewa?
Kweli kabisa.
So saa hii Vice unaweza niambia Jemo, piga thao 5 Tuesday, Thursday kuna msichana nilipa.
Kuna do inakama.
Ndakuwekea. So ushatumia.
So ushatumia.
Ushatumia ile mshahara.
Na ndio maana ndasikia uchungu kukupea hiyo do ikifika.
Unaona? Sasa nilikuwa nakupea example, kuna kijana mtaani anapata punch re. Hiyo punch ashapiga hesabu, nitaingia mboka, nikipata punch ashapigia Aisha akamwambia niwekee digital mbili.
Aluta.
Aluta, si ndio? Mbili halisi. So anajua ruabe yake ni ya hiyo na hiyo na matools, si ndio?
Na tools.
Si ndio? So mbaki na sota
Tatu.
So tatu.
So tatu huwezi kuwa base na hauna kitu. Juu watu husema si tuchange tununue kakuota. Unaweza wewe, so unajua unatoa tayachwa. So wewe pride yako ni kwenda home na balance ya ile punch yako. Na unaona wewe ni mnoma sa?
Ufike mtaani
Mnoma sana.
sana.
So a poor man always celebrate akibakisha capital. So kama alikuwa na 50,000 akienda mahali aharibu abaki na 35, anaona bado niko sawa, naweza survive mpaka ile chwani tena nipati.
Nipatiwe.
Nipatie.
Unanielewa kidogo?
Noma. Noma.
Lakini kama ile punch ule kijana angekuwa nayo, atulie kidogo aseme yenyewe mimi napendanga jaba sana. Jaba naipe, lakini for 2 weeks sitakula jaba.
Naipenda.
So utapata punch punch punch.
Alafu ideas zitoke wapi?
Hiyo ni thao 7. Alafu si ngoje. Alafu atafuta kashughuli anawekelea kanampatia rwabe ya kila si
Ya daily.
Kila siku.
hiyo rwabe akulange jaba.
Hiyo profit.
Ile punch
Aguzi.
Agusi.
ni hesabu tu kidogo, lakini kwa mambo ya maisha kidogo inakuwa ngumu kufanya.
Nilijaribu kidogo mambo ya chama lakini
Mimi
nikaona tunakosana na watu sana.
inakuwa deni.
Kwa nini?
Chama za ingine jamaa kidogo amesema ati oh, hii mwezi sitaweza, sijui nini nini, kunaanza kufanya hesabu mingi ya nini, saa ingine wewe mwenyewe hauna.
Hauna.
Sasa
Yes, ndio maana nakwambia the conviction. At any point you have money, whether it's small, but you know small or big is relative
Yeah.
Yeah.
with your expenses, with your bills ama whatever kenye unafanya. Lakini tunapenda kuconsume mbaya.
Consumption.
We are consumers, yeah.
Ukiangalia yote ni consumption.
Kweli.
We.
Juu mali yote unawekelea, ukienda mahali ulipe kitu, unafaa kujiuliza value ni nini.
Take home.
So kama value ni kwenda umelewa, then what you uko high.
Na budget ya sherehe inaingililia wapi?
Budget ya sherehe sasa si ndio lazima utafute isikuwe inakula kwa capital.
Ni profit.
Yeah.
Unanichanua, master.
At any point. Lakini sisi ukunywa capital kila time.
Capital.
Tunakunywa capital, tunafanya mambo ingine na capital.
Yeah. So unaona hata venye tumeongea hivi. Hii 10 days, hii 10 days inakaa mtakuwa conscious sana.
Juu hakuna kitu.
Oh, tuko na footage.
Shapiga hesabu.
Before we do the planning, I think I will have to listen to the show again.
Itabidi tarehe 20. Usisahau tarehe
Lazima tusikie show ya leo. Ni tarehe ngapi?
20.
20.
21, 20.
20.
Show lazima nisikize.
Bas kabisa.
Nirudi, I come back to my senses.
Yes.
Yeah.
Because if you don't, hivyo you'll be in a cycle where you work every day but you have nothing.
But no progress.
Yes. Lakini na ujue hiyo ni dangerous. Unajua kwa nini? Because things go haywire. Mmesikia kwanza COVID inarudi.
Mask nimeona zimerudi.
CS amesema ukienda in a confined area, vaa mask.
Yeah.
There's a 14.5 increase.
Sixth wave.
Si ndio? Sasa you don't know what would happen in case of a crisis.
Yeah.
Sasa kama
Unahitaji oxygen, hauna kitu. Watu, alafu najua kwanza saa ingine there is a very scary thing that I sometimes think of.
Ulipiga sherehe.
Nafikiria kitu nasema sahii nikianguka hapa, and then the people around me wanaulizana, huyu jamaa tumpeleke wapi, akona nini kwa simu, ama tunaweza lipa bili,
sasa
Alafu unasikia na
tunaweza nunua
unaweza kuwa uko pale unaambia msinipeleke Nairobi Hospital.
huwezi ongea.
Don't take me to that hospital.
Ama mtalipa.
Kama mnataka shida. Hata uamuke uambie hata kama nyinyi good Samaritan, mtumie akili kidogo.
Uko na hiyo pesa.
Sasa umesema kitu ya maana sana, Kilifi. Unaona hiyo ni kitu ya maana sana. If you have gone to villages, you have gone to visit people, na unaenda mahali unaonyeshwa mtu, unaambiwa unaona huyu alikuwanga manager mkubwa sana.
Huko Nairobi. Huyu ndio alikuwa anashughulika mambo ya technical kwa kampuni ingine inaitwa Trace. Na bado
Kila waya zote
Headquarter iko France.
ni yeye.
ni yeye. Saa hiyo mzee umekunywa busaa huko Bungoma, hata hutaki kusikia mambo.
Na kinyasa.
Unaongea Kiluhya, hauongei hata Kizungu, ilisha kukasirisha.
Alafu na unaambia mtu nani ako na simu inaweza iko na internet, leta nikuonyeshe.
Si ndio huyu?
Nikuonyeshe kitu.
Unaingia kwa account ya Instagram ya, na hata ni dormant, haukumbuki password.
Watu wanasema ndio huyu.
Alikuwa anajiita hivi.
Ate Visek. Ai. Huyu Wafula alikuwa anajiita Visek. Sasa ukitaka kuavoid hiyo kitu, kuanga na kitu that in case something happens, you can sustain yourself for some time before you go to something else.
Yeah. Before you retract.
Yes, otherwise it's very very crazy and dangerous.
And dangerous.
I get.
Lakini vijana wengi hatujuangi hivyo. Tunaishi na, by the way, Mungu nayo ametusimamia.
Mungu, by the way, mimi mambo ya Mungu siongeangi.
Wachia Mungu.
Mambo ya Mungu. The risks that he has.
Mahali amenitoa.
We.
Uone anakaaga hivi, unaweza kuwa umekwama, hujui hata ni nini. Anaongea tu na jamaa fulani anakupigia simu. Uliza uko? Hebu kuja kuna nini fulani imetokea hapa.
Kuna shughuli.
So ni kidogo tu na the another thing is men have money secrets. Hata mtu akijua mambo ya financial literacy, unapata kuchanuana inakuwa ngumu sana. Juu tena ukikuja uambiwe na mtu kitu ya ukweli, for example, unaona huyu mtu ananiambia hivi juu ya nini? Huyu mtu anataka kunipangia pesa yangu nini?
Ananipangia doo yangu.
Kwani siashughulike na mambo yake?
Hata yeye si anafanyanga ujinga. So unapata as men, and that is one of the biggest, we don't discuss such things. Uliza mtu ni aje, unajipangaje master?
Ni ile ndio ujanja.
Unafanga Ujanja gani?
Kila mtu apange mambo yake. We tukutane pale kwa success.
Zilikutaka pale mbele.
Yeah, the ways does not matter.
Kila mtu akuja na style yake, msurpriseiane.
Tukutane huko.
Sasa hiyo kitu ndio inafanya watu wengi, hata hizi ma depression za wanaume wengi, nini vitu mingi, they all come from ukichunguza sana, ukosefu wa fedha inachangia sana, especially ukosefu wa fedha zenye ulikuwa nazo.
Ulikuwa nazo alafu haujui ziko wapi.
Yes. Unajua kama una mita, haujuangi shida za mita.
Kweli.
Si ndio? Kama una dhao, hujaipata dhao, hujui shida za 10, unanielewa?
Za zao,
So it's the same thing.
Kweli.
But if kama hata pale base watu wakikula jaba wanaongea, lakini mtu anafaa akipata maziwa ajipange aje. Unaona best yako mumeenda jaba na yeye ametumia, unamuuliza, buda, na sasa ile kija yako na mbona leo jioni mbona umetumia bob? Hata kama ni mwambie, because huo mtu akisota ni sakole yako.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni sakole yako. Na wakienda mbaya, because most men are happy to help you when you're down. And sometimes haikuangi genuine, inakuanga ni ile ya kuonyesha ni mimi nakusaidia.
Ni malice.
Eh.
Unanielewa? Watu si conscious, anataka akuonyeshe
Nimekuinua.
so, unanielewa?
Umecheki.
Na wanacheka. Wewe unaenda mahali unasikia akisema, siku hizi amekwama.
We ni kijana mdogo wewe. Hata ni juzi.
Lakini sasa ile unafanya mambo, watu wako top. Piga panya.
Na unaharibu.
Umetoa float wapi, master?
Show us your ways bwana.
So maze, let's be conscious. Yeah.
True.
Tumesema tutasikiza hii show before payments.
Yes, before conscious decisions, eh?
Yeah. Mshahara. Sasa there's a study by the learned people, wale wasomi, watu wa Strath sijui nini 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 na watu wengine pia wa majuu wenye wamesema over 83% of Kenyan couples have a better saving culture due to being in a relationship, research finds.
Kuna kaukweli.
Ah, you have strongly agreed to that hata kabla hata yani bro, unasema relationship imekusaidia kusave wewe.
Yeah. Kidogo ni ukweli kwa sababu unajua pale saa zingine mama anakwambia itabaki tu, yani kuna amount fulani itabaki ikiingia unaniwahi tuweke.
And, na ikikuja hivyo inakuanga ni juu ya ati utaki kumkosea, ama ni juu ati kuna sense, ama ni juu lazima usikie.
Saa zingine I think ni ile ni kuna sense kwanza juu ni kitu ukiangalia unaona yenyewe kukinuka, itabaki na huyu ndo mtu tutaumia na yeye na yeye ndo huokoa situation.
Na huyu ndio mtu tutaumia na yeye. Sasa unasikia anaokoa situation aje?
Unajua wakosagi do.
By the way, sijui savings zao, by the way, sijui zinakuanga zimewekwa wapi.
Hata kwambia ana aje, ukiinsist itatoka.
Lazima kuna kakitu. Juu hiyo study inasema the study concluded that being in a relationship positively impacts couple finance positions. Na wakicomment on the study, kuna watu wanajiita hapo Enwealth Chief Executive Officer, CEO, jamaa anaitwa Wafumbwa, aliexplain that the findings come after the recent concern over the increasing rate of single parenthood in the country, which indicates a strain on finances for single parents. So watu wenye wako wana operate solo, kuna venye kidogo mambo ya kupanga finances inakuwa ngumu.
Yeah. Ni ngumu kweli.
Na unajua hizi ni zile vitu zenye, cause why do you spend a lot of money huko nje na watu wengine?
Na huko home.
So juu I think kuna period you fika. By the way, wacha nikwambie kitu. Ukiamua yani kutumia ganji yako na watu wengine, si mama, wale watu wenye ni short term na ama hata watu wa hours tu, ka engagement kako na wao ni for a few hours.
Watu wengine.
I personally I've experienced tunatumianga ganji mingi kuliko saa yenye tumeenda na mtu mwenye ni main huko nje.
Unatumia na kweli.
Juu huyo mtu mwenye ni main saa ingine unajua anaweza kwambia kuna vitu zingine anasema hatuna vijiko enough za wageni, hatuna sijui nini.
Sijui nini.
Unamwambia, "Hey, baby, leo unaona ni aje, si twende sijui wapi tukakate maji?"
Kweli.
Anakwambia, "Hapana, leo tutulie kwa hao tupige 1 2 3." But mi naona ile the only reason tunaendingi up kusave tukiamua kutumia ganji na watu main ni juu hauna ile, si ati unataka kuimpress huyo mtu. Unaona?
Yeah, hauna kitu ya kumuimpress.
Juu au campaign.
Yeah, hakuna campaign.
Juu campaigns mzee ni expert.
Sana, sana.
Ukiamua kuweka rally, tuseme umeamua uweke rally huko Kite kwa klabu fulani noma. Umeingia na unajua of course ukitaka kuweka rally ama hapa hapa Kilimani ama Paki ama Tao. Kuingia kwanza ule mtu ni ka drink lazima mpige ka drink polite na mnaweza ingia. Juu unajua kuna wale waseuliza what do you drink?
What, hiyo ni noma.
Na kuna wengine ili tunakunywa ile kitu
Inakunywa.
Na kama ni chakula tulikuwa tumekula kabla tukuje hapa.
Kweli.
But sasa kuna wale wenye tukifika si waiter amekuwa mumeita waiter umemwambia yeye ni aje tuta ameuliza yeye mtakunywa nini?
Lazima. What will you have?
Kidogo kidogo anasema no, mimi kwanza sitakula, niko njaa, niko njaa.
Niko njaa.
Foundation muhimu.
Muhimu. Noma.
Bas unauliza waiter ni aje, mko na nini? Anakuambia kuna kuku, kuna pork, kuna beef.
Sijui chicken lollipops.
Hizo ni nini? Hizo mi hizo sijui. Alafu anakuuliza unataka iletwe na nini?
Hizo vitu.
Unataka ikuje na ugali, ikuje na sote, ikuje na chipo ama sote ni viazi zingine hapo zinakuwaga zimekatwa hivi round alafu zinapikwa na mavitunguu.
Sote ni nini? Oh.
Alafu ni masinema tu.
Oh.
Ni masinema re.
Oh. Sawa.
Ukule na sote ama unataka kukula na nini? Si mtu sasa anachagua.
Yeah.
Ukishachagua of course ka drink ni ka drink sasa ndio sasa next kuitisha.
Yeah, hiyo lazima.
Kuitisha ka drink nayo si lazima sasa ka drink kakam, na ka drink of course ni kitu kama wine, kitu kama labda mtu hutumia
Akwambie whisky.
whisky, lakini hapana, mi encourage people to at least ka wine hivi ni sawa. So akiamua ni kupiga ka wine re, ka wine of course ni utaspend kidogo.
Yeah, kweli, kweli.
Unacheki? Ukiamua kupiga ka wine kidogo, ka budget of course kameenda juu kiasi, alafu food bado haijafika.
Yeah.
Keroma nayo ikifika ni masaa sasa ya kukula. Mnakula zinashuka kama kwanza mlikuwa mmekunywa.
Yeah. Hiyo shukisha kila kitu kwanza, yani tuna default reset.
Immediately. Juu unajua kwanza kuna places zingine kwanza mnaenda, kabla food ifike kwanza mnaletewa ka nini, ka appetizer hivi. Ka appetizer ni vitu kama supu hivi. Mnapiga supu hapo nini nini.
Samosa inapitishwa hapo.
Bas.
Ngori.
Sasa ile drink mtu anapiga juu unajua mtu akisikia zimeanza kushika mapema, hapo ndio suggestions za kwenda home zikujia.
Yeah.
Anakuambia ni mi nasikia zime nice. Wacha tu, hey, twende, let's just go home and rest.
Nimeisha.
Twende tu tukatulie. Lakini mzee keroma imekuja hapo umepiga zimeshuka flat. Sasa ni kuanza tena. So na feel saa ingine ukiwa na ule mtu wako anaangalianga, tutatumia nini na nini hapa na hawa watu.
Kwanza mnakula home.
Home of course amekupikia, mmekula huko mtaani, umeshiba.
Huko maximum ni 2 hours, 3 hours.
Huko kwa club, si ndio?
Mkiingia hizo makampaign maximum 3 hours.
3 hours.
Mmerudi home.
3 hours. By the way, haiwezi pita hapo. Juu itakaa kidogo akwambia, na feel nime beat jo.
Haipitangi. Yeah.
Si tuende tu home ama unaonaje? Of course utakubali juu pia we unaona haina haja tutulia hapa na mama na tushatulia tumejimnice.
I make sense.
Ni polite yani. Lakini na hawa watu wengine mzee, drink ma food, ni kuimpress mzee.
Hapo kwa kuimpress. Noma.
Kidogo kidogo mtu wa shots apite umwambie oya, ebu kom jo, unataka kupiga nini?
Tequila.
Saa 8 mzee zikianza kushika, alafu DJ sijui anajuanga. Nyinyi ma DJ by the way, nyinyi ndio mnafanyanga watu waumie by the way.
Sales.
If sales,
Unajua hapo una chase sales.
Alafu mnachezanga na time sijui aje. Inafika masaa fulani jo, mnaanza kuingiza mangoma zingine hapo zenye zinaongelelea venye mtu anatumia ganji nini.
Lazima usimame.
Alafu unajua madrink ma watu wakidance sana zinaanza pia kwenda chini. So inabidi manze consumption inakuwa iko high.
Inakuwa juu.
Consumption.
Ukikaa tu.
Ukikaa tu kidogo tu una feel manze lazima niendelee kuwekerea.
Sasa unaitisha. Ni mena,
So that study, na ndio maana hizi vitu hufanywa na wasomi. Huo ni jamaa amekaa hivi na out of experience or out of the books akaona by the way majamaa wako na watu wanawa manage juu mamama saa ingine wakikam kwa life wanakuanga ma manager.
Yani ma manager ni home managers. Ni lazima na Research haipingwi, sio unajua?
Haipingangwi? Si kama elections zenye unaweza kataa.
Unapinga na research. Ah, ngumu. Research haipingwi. Unapinga tu na research.
Juu si research ya siku moja ama mbili.
Huo ni wase wamekaa, wameenda kwa mahomes kadhaa, married people, couples kadhaa. Yeah,
Ndio maana ukipigiwa klabu na ukipigiwa simu ukiwa maeria zingine na mtu fulani, unajua unaharibu ganji huko kwenye huko, hata hajui unafanya nini. Inabidi umetoka umemwambia, "Hey, hello, ni aje? Hata nilikuwa nimetulia, si ati hata niko na, si ati niko rampage. Hapana, nilikuwa tu nimerelax."
Umetulia.
Na unamwashua kila kitu iko sawa.
Iko sawa.
Ndio at least kusikuwe na ka tension hivi hata kidogo.
True.
Mzee unacheza, kwani weekendi what is inspiring you? Unajua na vile venye unasonga, is it ni mambo ya career ama ni mambo ya venye una feel mahali unataka kwenda? The reason why I'm asking that, Mr. Cliff the Cliff, is because sometimes unaweza taka kusikiza muziki za progress.
Progress as in?
No, progress.
Motivation.
Progress in terms of people who are singing about having money and what money can do and spending it on things that are making them happy.
And spending.
Unanielewa? Mimi ilifika point I'd listened to all the conscious music. But then nimesikiza muziki na hata sasa musikiza. But I've shunned any kind of music yenye inaongea tu juu ya negativity without a solution.
Kifo, kifo hakina huruma.
Unaelewa? Yes, you see, kama wase wa, for example, and art is good expressing themselves, eh? But you cannot sing about vitu tu mbaya kwa ngoma tu zako zote. Vitu mbaya, Unajua unaweza imba venye mtaani, venye hood iko.
Vitu negative.
Subaru ya Mwambaru imekaa na imejaa.
Ndio hiyo.
Si ndio hiyo? Hizo ni vitu za mtaa.
Wa mtaa.
Na tunajua.
Si ni ukweli? Eh? Pesa, pombe, siasa na wanawake ndo zinafanya wanaume waua Tusua anatuambia tu
Wauane. Ukweli. Ukweli wa mambo.
Si ndio? Anakaa anasema system ni ya
Majambas.
Si ndio? Ina inform watu, inaambia joo muna deal na madingo.
Karada. Kwa hivyo
So ni nyinyi muamue wenye muta deal na Lakini yeye kama artist ametokea aka express
Now.
Aka express, situation iko hivi.
akawambia iko hii.
Yeah, vile kuko.
You understand?
Yep.
But then there's another group of people who it's about lamentations.
Lament mambo ya life.
Unanielewa? Unajua, wacha nikuambie, ikiwa tu kila time watu mnakaanga tu nao, mnaongea tu juu ya shida, na si kwa ubaya. Mnaweza ongea juu ya shida, mseme by the way hapa kuna shida. But mutaka tumekaa na Cliff, tunasema okay, kuna hii shida. You only become a gossiper or mtu wa mushene ama a busybody who just talk about everything, kama kazi yako ni kuidentify problems only.
Problems.
Na kuzi broadcast loudly.
Yes, ndio. Yes. So if Cliff today told me I'm not talking to this relative of mine, so mi kama best yako namza, hey, kwa nini ambongi? Hey, hiyo ni ujinga nini nini, ataniambia venye huyu mzee, naambia ni ujinga.
Venye mtiaji.
But if it's somebody valuable to his life, I'm supposed to tell him, lakini simujaribu mubonge ama wewe si ufanye hivi, is there a way?
Is there a way?
Yeah.
So I can sit in a table of lamentations with a story of going to Canaan. Sijui kama unania to lament, tuseme huku ni kubaya, hapa wajinga wanafanya hivi, lakini at the end of all that conversation kukuwe na jamaa anasema, lakini tunaweza malizaje hii ngori?
With a solution, nini nini. Kuna way out.
Kweli.
Si ile ati Cliff aongei na rela fulani. Like marela wanakuanga na ujinga. Sijui nini nini.
Hata mi usikii.
Au unafaa uachane nao. Maisha shughuli kaa kivyako, hata ocha usiwahi enda.
Uondokee.
There are people who just mean to lament. Count me out of such kind of a group of people. Unanielewa? Mimi siwezi kaa hapo because you have to abhor negativity.
Yeah.
Mzee, hiyo kitu our book writers wanaitanga authors na motivational speakers wenye wanajielewa, wenye wanakwambia
Authors, yeah.
Kuna wenye hawajielewi
kuna wengi sana, wengi sana
na wanakuanga
Wagani hao?
na wako kwa biashara.
wakimotivate nini?
If somebody has not motivated themselves, they cannot motivate them. Ndio? So there's something you say that whatever you feed your mind is You will get your outcome. Na thinking yako itakuwa shaped hivyo.
Yeah.
Yeah.
For example, ukiwa mtaani ufikirie tu umechoka, si kuna mboka tunafaa kuingia hapa jioni, lakini mind yako ikwambia tu negative, si ukose kwenda,
Yeah.
Leo umechoka.
si tume tu kimessage, tuma tu kimessage useme kuna emergency na nini na nini.
Kwani lazima. Nikwambie you need to rest.
You see, it's your mind that has processed and they have seen that is the best way that unafaa kureact.
You can deal. Yeah.
Mtu akuchokoze, ufikirie mimi huyu mtu nitampiga ngumi pop, umpige ngumi ya kufe, then ufungwe na mada.
Kila siku uko huko Milimani Law Courts.
Yes, na Kamiti.
Rumande.
Unanielewa? So whatever you feed your mind,
Yeah. Ni kaa CPU.
ni hivyo, ni lazima ikutolee hiyo
I process.
Inaitwa Gigo, garbage in, garbage out.
kitambo ulikuwa ukiweka flash, ukiweka flash pale na iko na virus na hauna Kaspersky mzee.
Bas.
So it's the same thing for your mind.
Blue screen.
Ukifeed hiyo virus, hiyo ndio outcome. Whatever decision you made itakuwa na virusi.
Na tulikuwa tunakasirika sana by the way mtu akikupea flash na ajui mahali imetoka, alafu inakuinfectia machine.
Yes. Bas.
Mashine.
Mtakosana.
Lazima uanze siku unapoteza kila kitu.
Ina crash.
Mashini inafunguka alafu inazima na ni hivyo. Unajua umelambwa. Si ni ukweli?
Mzee, hii ni gani?
So lazima tukue careful. So sikiza pia muziki ya watu ambao wako na pesa.
Wanakumotivate.
Usikie wakipata pesa yao hata kama wanazitumia na hizo vitu wanatuonesha hapo. Kuwa ukijua hata
Unasema ukianza kusikiza mambo ya gangster music kila saa, mambo tu ya mavita na kukua mubaya, you will also start
of course. Yes, you will start now localizing. Kama umeona hujaiona mtu ana react ni kama tuko majuu huku Kenya. Uko like
Hoodie, amevaa kipiga kihoodie hivi anafikiria atafanya kitu fulani venye anaonanga kwa music video na iende hivyo.
bas, bas, bas. Sasa ninaambia ndugu yangu, we are in Kenya.
Stop.
We are not in California.
This is not New York.
Calm down your titties. Okay?
Yeah.
My G. Wanaitanga hivyo.
Oh, yo, what's up, G?
Wanaitananga maiji.
Yeah, G, calm down your titties, bro. That's not how it works, eh? Sikia msee akwambia, yo, me, it's this, huyu msee anajua naweza mada. I'm like, yo.
I don't care about the industry, yo.
Yeah, nitamada. Utamada wapi, bro?
Kuku huwezi chinja.
Wewe ni nani? Utafungwa, shenzi.
Unaongea hivyo kidogo unajipata huko ume na hii inaitwa hate speech.
Yeah, yo, he doesn't know me, man. Yeah, me, nitam destroy.
Tell this nigga, man. Tell him who I am, man.
Like, bro, you have watched a lot of movies and a lot of music videos.
And yeah.
Yeah? Yeah, I don't care, man. Yeah, this is how we should be living.
It's my life.
Not yet, not yet, not yet.
It's my life.
Yes, it is yours.
Yeah.
But don't do silly, stupid things. Because unanielewa. So ni kuona lakini unasema uliona kidogo vijana walisikiza muziki ya Vybz Kartel. Si ndio?
By the way, na hiyo ni a very perfect example.
Si ndio? Yes. Si ndio? Watu wakasikiza, wakasikiza.
Na walimkangwa juu ya hiyo influence.
Sasa ndio hivyo sasa.
Unafikiria huku ni Jomdown.
Uko uko
Portmore. Unasema go as a life.
ndio hivyo. So musema sikiza, be inspired. Sometimes I listen to music just to be happy. Hata sometimes hata sikizi lyrics. I'm not interested in what those people are saying.
Hakuna jua anajiambia.
It's just a good vibe.
Unajua hata vibes juu ako jela na ako na ganji. Na ako jela.
Wewe ati sahi
Alafu mademu enda pia
Kamiti mzee.
na watu wanamtambua.
Kamiti utaturumbo. Hautaletewa mtoto upige. Hatujafika hivyo juu hapa. Unanielewa?
But there was a law that ilikuwa ipaziwe story ya watu conjugal rights pia kuendelea ukiwa kule.
Utafungua buti.
Mzee, jela iko na mamasta.
Iko na mambo yake.
Hata hapa kwetu ile mambo mingi. Ndio hiyo sasa. Hata hapa Kenya kuna mtu akibambwa watoto wanaenda kumuo.
Kumcheki.
Ya kweli.
Sijui kama unakumbuka time ya Goldenberg. Kamresh.
Kamresha alidu.
Yeye alikuwa anaishi viti, anapelekwa kila kitu anataka.
Anataka.
Anataka. Kuna
Keroma nini?
Idea ya kufungua kanisa ilitoka akiwa Ndex. Akaona nikitoka pia nitawa manage na situation fulani.
Alafu pia unaona Pablo Joe pia alishikwa Nini nini.
Akajitengenezea jela yake.
Majela nini nini.
Aliwaambia
Kuna party.
Kwanza hiyo story imedanganya watu wengi. Hacienda. Ilikuwa inaitwa na Hacienda ama ni wapi?
usijaribu. Ilikuwa kwa mlima fulani hivi.
Ni Hacienda ama kwa mlima. Sasa umeona Narcos imekuchocha mbaya. Nataka nipate maziwa nijijenge. My friend, we are
Ndio tu negotiate na gava.
wapi? You cannot negotiate.
Unaongea na Bwana Matiang'i, unamwambia venye unataka kuishi kule jela.
Yes. Hapana. Wakishasema we are pursuing a notorious gangster, mambo yako kidogo imeisha.
Ni hivyo.
Notorious.
Ojua order imetoka.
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 Dead or alive.
Alive.
Sasa mambo ni mawili. So because music has a big influence on how people are doing things.
Yeah.
If you
Sana.
Yeah.
look, munaita Gen Z ama munaitaje?
Sahii wanaitwa Gen Z.
Gen Z.
Wana pressure.
Angalia saa hii venye wanadunga, venye wanafanya. Most of even their sexual orientation behaviors na vitu wanapiga ni muziki
It's all music.
Kweli?
na Netflix ma pale venye inaonye.
Masinema re.
Inaonyesha.
So we unaona hii pia na unajua hapa Kenya kidogo tusijaribu. First of all, if you come from a humble background, stop trying some things, please. They will just send you in an abyss of poverty. More poverty. Watu wenyu wanajaribu kukutoa. Wamekupeleka college. You are doing a short course somewhere. Then unaanza unashikana na vijana wanaishi eh?
Na unasahau jo, unajua vitu zingine, saa ingine sijui, mi saa ingine nakaanga hivi unafikiria if anything happened to you, alafu tuko pale kwenye ushago, who will talk kwa hizo speeches?
Yeah.
Maombi itakuwaje? Unajua maombi itakuwa kama venye tu kawaida inakuanga. Alingi, tumesimama mbele yako nini? Wani wale watu wataongoza vitu ni watu wa ushago kabisa.
Yes. True.
Si wale watu wenye mlikuwa ati mnatulia nao ati yo, you know, James man was my G, nini nini nini, yo.
Ah, ngumu.
Hao watakuja kama wamekunywa. First of all, when you're being buried, hao say no, hao sio unajua wewe ukaa tao.
Na wanaweza fukuzwa.
Sema mazee, nani sasa alinyuria.
Na group imeundwa.
Wazee wanasema jo kwanza tengeneze matisho.
Ah.
Merchandise.
Wanaunda group WhatsApp.
Jamaa fulani anapewa na anaambiwa jo merchandise fee.
Na ana make profits.
Vitu.
Si ndio? Alafu wanasema mnataka kila mtu drive ama tutafute tu kibasi tu.
Eh,
Kibasi.
tuende.
Wanatafuta kibasi.
Wana suggest no, we will be very high.
TSV.
Yes. So let's look for a driver who can drive us there.
So we need, yeah.
Wanasema hivyo.
Eh.
Then wanasema hii place ni 300 kilometers from here. First of all, if you have friends who have never visited your village, you with them, then you know you don't have
We.
Yeah.
Yeah, true.
some very good friends, eh? Kama uko na mabeste watu wanafaa kujua roots zako.
Ocha kwenyu.
Yeah, true. Kweli.
Mupelekane tafadhali. Wanasema hiyo area ni mbali sana.
Interior.
So inabidi tulale huko.
Interior.
Tulale huko.
Mzee wanakuja wanakunywa wanakulana.
Na wanachafua kwa hiyo loko ya hapo kwenyu mbaya.
Pale ukizikwa mama yako tu ndio anasema mtoto yangu lakini kwani alienda town.
Mtoto yangu.
Alafu that's why you see parents even sometimes, even during functions, whether burials or not, they are so pissed by your friends. Ukimwambia tiani mabeste wako, so unaona tu Peru amesalimia watu na amesonga because anajua hao watu ndio wamechangia sana
Hawa ndo waliniharibia mtoto
Maisha ya
mambo ya
hao.
mtoto yangu.
hawajui mtoto pia alikuja ikamfurahisha akaanza kufanya hivyo.
Pia alikuwa anaharibu watu.
Yes, wengi. So it's a deep, deep conversation, eh? Tuna have pale kwa streets, eh? About the effects of globalization.
Roots, kukumbuka. Yeah.
Hizo ndio effects mzee.
Yeah. Yeah.
Hizo ndio effects.
Hey, lakini zinakam.
Na zina come because of access of information. So there are so many pros of us having information yote unataka because they have created jobs.
Yeah.
Watu wanafikiria outside the box, they can see what other countries are doing
Yeah, yeah.
Are doing.
for various things, but cons zake ndio zimekuwa unmanageable because nobody has a card of sasa utadu nini. Unanielewa?
Yeah.
Tutadu. Yo mtu pia akifanya mablanda mtaani anakuja na facts anakuambia huwezi niambia kitu. Mimi nimechoose kugo hivi because that's where hivyo hata place fulani watu wanafanya hii.
Wanafanya hivyo.
Nafanya hivyo.
Anasawa place wanafanya hivyo because wamefika hiyo level.
Na worijo
Hiyo.
Wali prepare.
wale wazee watakuwa hapa in the next 50 years.
Kutakuwa nao first of all.
Wazae sasa, unajua maguka. Itakuwa ni ngori.
Yes.
Ati guka fulani hapo juu sahi.
Akipiga na story zake.
Alikuwa anajiita Kayole Nika. Akiwa
Jamaa wa madrisam na kudimbua. Hakuna drug hajaguza. Na ni kuka ya mtu. Anakuwa zile I'm happy to survive.
Niko.
Sisi kulikuwa kubaya.
Sisi wakati yetu.
Unaamuka, unakula mogoka. Unavuta bag.
Waja, kuna ingine tulikuwa tunaita lift. Sio ile lift ya kuenda juu. Lift ya kuweka kwa mdomo.
Sasa umekula mogoka, umevuta bag. Lift ndio hiyo. Alafu tunachaga, tunanunua Kakuota.
Kakuota. Na kanatosa.
Tunakunywa. Yaani
Kakiwa dry.
Hakuna, ni hivyo hivyo. Alafu unaenda unamaliza na raw sex. Mzee, umesikia hiyo kitu huyu jamaa, yani zile drugs ametumia ni noma.
Unakumbuka mtu tulikuwa tunasikiza jana akisema wow risk, eh?
Nasema hawa ni risk mzee. Kwanza unajua ni poa ku advise wale watu wanapenda hao watoto wadogo mzee, kuna venye wako adventurous
Yeah, blood. Ni noma.
kuliko
Too much energy.
Unajua,
wako na information mingi sana.
at least you have seen images of gonorrhea, extreme images.
Yeah.
Sasa hizo vitu haziko. Zile masinema reo tulikuwa tunaonyeshwa.
Huwezi pata.
Hakuna mtu wa kuwauzia uoga.
Zilikuwa kwa tape.
Haiko.
Hakuna.
Uoga true haijauzwa.
Alafu pia sasa hii sensitization ya story ya HIV nini imeenda chini
Ilishuka.
Imeenda chini, yeah.
kidogo. Sasa hakuna kuna kauoga fulani noma sana.
Because of drugs to manage it.
Yeah.
I saw an article the other day on the dailies inasema venye kuna dawa fulani inaitwa PrEP.
PrEP.
Yes. PrEP is ni kitu kuwa administered for people who are in danger of contracting HIV.
Is it available?
Probably because of the business they are in.
Keuja.
Ngoja kwanza tukupange. Because basically kuna watu wako vulnerable, wako at the highest risk levels. For example, people who sex for them is for commercial purposes.
Yes.
Yeah.
Unanielewa? So sometimes they get those things to protect them because the government ilijua hao watu wako na clients wengi.
Wengi.
Hao clients wakipata ujui watapelekea watu wengine wangapi na nini na nini na nini.
Yeah.
Alafu pia if someone is in danger, for example, if somebody was defiled, somebody was sexually assaulted, somebody was raped, when they go to the hospital, it's a drug that is administered to them kuwa put
Mka cover yani, kuwa protect.
yani hiyo kuwa protect, unanielewa? Sasa kuna mademu wengi young who are taking it before they go to have a sexual experience. So it's being abused. So cartels inauzwa mpaka over the counter.
Hey.
Na hii ni dawa inafaa kuwa administered pale kwa hospitali ukiwa na ngori.
Hiyo ni ya ngori yani.
Na unanielewa? So watu wamejua kuzipata, unanielewa?
Mlango ya nyuma.
Wanazipata. Na hizo zenye wanapata mingi ni zenye zimeibwa kutoka donations to this country or from the government, because there is no person mwenye ako authorized kuuza hiyo dawa.
Kuuza.
Unanielewa? Lakini zinapatikana mtaa Hiyo ni juu ya because yani venye watu wana have unprotected sex out there.
Mtaani. Unprotected sex.
And the youngings, unajua masponsor wanasema lazima wapige hivyo hivyo.
Na sahi ni rampant.
Mimi siwezi vaa mpira.
Yes, ndio. Watoto wadogo nao wanasema ni tamu ikiwa raw.
Bila.
So unapata yani kuna cycle kubwa sana. Unajua lazima tujiangalie despite the nyege outbreak in the country.
Ni kweli.
Nyege outbreak.
Wanaekelea baridi saa hii kwanza.
Yes. Ndio. So
Ati hii baridi.
Hii baridi ni mbaya.
we must manage ourselves. Wachana na baridi.
Yeah.
Sasa baridi kisha tena wewe mzee mambo yako kidogo tena inakuwa,
Unaingia kwa diet by force.
unanielewa? So let us be careful and when engaging with each other and when performing some of the wild activities.
Yeah. Pata utamu kidogo ukule for long. Sio mingi ya mara moja tu.
Lakini unajua we are incubated in a space of The more umekula watu wengi ama watu wengi wamekukula, wewe ni munoma.
We ni mso.
We ni hero.
Lakini wa nini? First of all, we don't have results of
Yeah.
Hakuna kikombe.
what you did.
There is no meter.
Hakuna, hey, wewe ni mnoma.
Nishaifika 180 mzee.
Unaona? Unajua hii kitu ingekuwa public, hapo ndio ingekuwa inaku.
Nini kama Inakuja.
Unasema lakini na nijo ni munoma.
Pale kwa CV. Pale kwa CV.
Sema tumeona mambo yake. Huyu ni Otero.
Noma.
Unaelewa?
Noma.
So lazima tukue rada kidogo.
Kweli, kweli.
True that.
Utamu ni poa and we all know that, but si tukue rada kidogo.
Yeah.
Muhimu.
Si ndio? Sasa watu ya kuoana na kuolewa, the Court of Appeal has dismissed the law prohibiting married couples from divorce until 3 years have lapsed as unconstitutional.
Ah.
Unajua kitambo, the law prohibited newlywed couples in a civil marriage from moving out or remarrying before the end of the 3 years from the date of the marriage.
3 years ndio ilikuwa probation.
Yes. Unanielewa?
Ni warrant ama ni nini?
So mkioana, it has been very difficult for people. Umeona, umeingia huko ndani, wewe ni msichana ama ni mvulana, umeenda ukadiscover I'm in a scam, I'm in a pyramid scheme, niko na chokoraba, niko na mtu ambaye sifai kuwa na yeye.
Yeah. We.
Sasa imekuwa ngumu sana legally to get out of that arrangement
That
Yes.
that you celebrated when you are so, so happy.
Yeah. With so many witnesses.
You understand? Yes, that's why be careful before you call people to
Yeah.
Very true.
accompany you to do something of that nature. Kuwa umeprocess in your mind that in case anything goes, you'll still come out and tell those people, unajua mahali mlinipeleka mambo ni kama haijaenda venye tulikuwa tunataka kupanga.
Tunasema wazimu ilikuwa imeniingia.
Yes.
Pressure.
Ama sikuwa najua ni nini nafaa.
Nafanya.
I had no prior information that this human being tungeenda na yeye hapa.
Yeah.
So they have said that because Christians, first of all, our teachings zinakataa sana mambo ya divorce.
Yeah.
Divorce, yeah.
Kabisa.
Actually, ukisoma pale Matthew 19:9, mine is factual. I'm not just
Oh, I was squawked.
drawing.
Nilikuwa niulize.
Just for the sake. For the sake.
No, please open and read for us.
Nilikuwa nataka
You said Matthew?
Mimi ni mambo Matthew.
sijawahi sikia umequote hivyo sana.
Na ameishika unajua.
Matthew 19:9 inasema nini?
19:9.
Yes. Hii tunaongea mambo ya New Testament. We are not going.
Hiyo na umeona venye ni kitabu cha Mathayo.
Yeah.
Yes, ndio. Progressive gospel. What does it say?
Matthew 19:9, New International Version.
Yes.
I tell you that anyone who divorces his wife, except for sexual immorality, and marries another woman, commits adultery.
Yes.
Except for
Umesikia?
Hey.
Umenielewa? So I come to you using the word of God.
Na mzae hii umeishika hii kidogo.
Good job, good job, good job, good job, good job, good job.
Mimi zangu nikiquote niko na facts kidogo.
Ni ukweli iko.
Sasa ninajua mungenishambulia sana kama ingekuwa sio. So if you check, hata ukitype tu divorce in the Bible itakupatia verses ambazo ziko na hizo. So Christians are really discouraged from kuachana.
Yeah. Kuachana.
Kuachana.
That's why unaonanga kuna ujinga unaambiwa ati kabla muachane na mtu muende kwa pastor.
Kaa tu mu.
This pastor, first of all, has no knowledge on marriage matters.
Yeah.
He's just a man of God or a woman of God.
You know,
I'm a graduate from theology school.
Yeah.
there is a story that maybe we will discuss one of these days. Nilikuwa nimeona vida jamaa is in a burial ya Morio.
Yeah.
Then the pastor proposed to the widow there.
Yeah. Yes, na akasema ni mambo ya nani?
Ni mambo ya ulimwengu, ni mambo ya
Mambo ya Mungu.
Ile mambo mingi tulisema.
Yeah,
Sasa you can imagine Huyo mtu hata hana any teachings, anakuja tu
Mm.
Mm.
kukuambia hivi mafujo. Na hapo ndio pia mapasta wanaweza kukulia mabibi za watu hapo.
Mm.
Sorry to say that, eh?
Eh. Wakisema ni kondoo.
Sasa munaenda sijui kwa counselor.
Mm.
Mm.
Counselor mwenyewe ni divorced. Munaenda kwa, and I'm sorry, no, I'm sorry to say that.
Lakini sio ni experience.
Munaenda ama has never been married.
The marriage.
Eh.
Munaenda kwa therapist,
Mm.
Mm.
40-year-old, never been in a serious relationship, never stayed with any human being, never got any kids with anyone.
Mm. Mm.
Mm.
The third person is an expert in advising people on how they can stay together.
He's On conflict solving in a marriage.
Together.
Unanielewa?
Eh.
Eh?
Nakupata.
Ni kama kuchukua traffic police hapa umupeleke pale Kismayu akapiganie nchi.
Mm. Mm.
Kidogo kidogo unaona shababu nao watatumaliza.
Shanga traffic pale.
Mbaya.
You have to take somebody who is trained to fight with the people, to kill them and to kuwamaliza kabisa.
Mm. Mm. To handle GPMG. Mm.
Kabisa.
So, and of course we have much respect to people who are professionally trained to do that.
Mm.
Yeah.
Mm.
Please keep doing the job. Lakini there's a lot of quacks who are masquerading as advisors
Yeah.
Yeah.
on people on how they can keep their homes.
Mm.
Mm.
Au tafadhali keep off.
Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Sasa unapata Christians are discouraged to do that. So hata ukipatana na mtu na wewe roho yako imekataa,
Mm.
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 unanielewa?
You want
Unajua hakuna mahali tunaenda na huyu mtu.
Mm.
Then people want to engage you in talks.
Mm.
What kind of talks do you want?
Mm.
And you only know the only cure ni kama sasa
Mm. Tumeachana.
Tumeenda kila mtu afanye mambo yake.
hii kitu imeweka watu kwa nini fulani, kwa slavery fulani na kwa jela fulani.
Mm. Mm. A cycle of
Mm.
Ndio maana koti wanasema hapana. So the reason why the High Court, the Court of Appeal
Court of Appeal.
Mm.
Mm.
wamesema it's unconstitutional, so they are giving Parliament
Yeah.
Mm.
Mm.
a headway ya kwenda kufanya hiyo amendments
Amendment hiyo bill.
Mm.
ndio ikuwe progressive.
Yeah.
Where we were 30 years or 40 years is not where we are
Yeah. Yes.
Right now.
today.
Very true.
Tumesonga kama mambo haiwezi tunatengeneza, tunafanya mambo
Yes. Unaona? Yes.
Mm.
ingine.
So we must always have a progressive constitution, because what was working in 1966 is not what is working right now.
Mm. Yeah.
So we must have a progressive constitution, because if you look at the Islam,
Constitution.
Yeah.
Mm.
hao wako na mambo ya talaka ni haraka haraka, bro.
How is it complicated?
Mm.
Pale kwa Chief Kadhi
Mm.
Mm.
anasikiza mambo, umepewa talaka na kesho unaweza fanya harusi ingine
Mm. Mm.
Mm.
immediately.
Mm-hmm.
Unanielewa?
Sisi Wakristo ndio tuko na mambo.
Mm.
Traditional cultural, hiyo ni ukweli.
Mambo ni mengi.
Mara watu wa ushago wamekuwa involved, sijui kina nani.
Mm.
Yes. Hii ndoa ni kuvumilia.
Kuna
What they don't tell you ni nini unavumilia.
what are we, tutaishi maisha ya kuvumilia. The only thing unafaa kuvumilia ni kazi.
Na sahii hakuna mbivu. So mambo ya mvumilivu,
Ah, kidogo.
Hakuna mbivu.
mbivu nazo kidogo.
Mbivu ziliisha kwa mti.
Lakini tuliona kuna kadawa kana mezwa, kana renew mapenzi.
Eh. Eh, Cliff alinichanua hapa.
Kuna kadawa.
Ati kadawa.
Kapili.
Kuna pili imekam. Cliff alinichanua.
Inakufanya usikie aje.
Upende mtu.
Ai, gani hiyo?
Inakurejuvenate.
Mapenzi.
Mm.
Iko wapi?
I will send you the link, then you will.
Iko.
No.
There's like a medicine.
Is it a happiness medicine?
No, it's not.
It's a tablet.
It's a love.
It's a love.
Nani anatengeneza?
Watu wa huko majuu.
Na ni wanasayansi.
Mm.
Hapana, I need to
So you
Iko.
si waganga.
unameza?
Ah ah.
Waganga wanatibu mapenzi.
Wajua waganga wanasemanga pale, wanasema mambo ya kukosana
Na mpenzi.
Ah ah.
na mpenzi
Kelele kwa nyumba.
Hiyo.
kutopewa iko na mambo mingi sana.
Na huyo mganga bado anatibu wizi wa ng'ombe.
Unaenda kwa mganga unamwambia sasa imekuwa wiki mbili na mama anipatii kitu,
Mm.
Na tunalala kitanda moja.
lakini amesema anipatii.
Mganga anakwambia tuma mama kesho peke yake akuje anione saa 6 kamili.
Eh.
Alafu uende utafute mkojo ya kuku ikiwa
Mm.
Jogoo.
moto.
Piga tot.
Unaona jamaa amefunga safari ya kwenda Ocha, akorada na majogoo pale Ocha mbaya, anangoja jogoo iko jo.
Jamani nini?
Jamaa mpaka ameshika jogoo anaipatia maji.
Apelekee mganga.
Apige.
Apige.
Alafu sasa kibahati bahati akipiga ile mkojo ya jogoo arudi, alafu mama ampatie. Wow. Anasema
Dr. Rajab. Yeah, anatibu kila kitu. Mzee unajua anajua watu, hata hapa Ruiru mzee kuna watu, kuna mtu najua jo alikuwa anajuana na rafiki yangu wa karibu. Kuna mzee walikuwa wanaenda kuona. Na kuna vitu walikuwa wanaambiwa afanye fanye nini nini ati za kuweka bwana wenyewe karibu na yeye sana. Na ni masinema retu.
Oh.
Huyo rafiki yangu aliniambia aliona hiyo upuzi, wewe unakuliwa tu pesa bure wewe.
Alikuwa anataka kuvuta bwana yenyewe. Mabwana huvutwa na machams.
Mbaya, machams.
Sasa unafanyiwa kikitu.
Unaona mama huko unamkelelesha mbaya na hakuna hata kitu amedu.
I think siri ukiona ni kama mtu anaenda kwa waganga, ukifika akupatie chakula kwanza unamuumisha. Ndio kama alikuwa anataka akukalie, pia anakula dawa.
Oh, that's why you encourage mkule pamoja, eh?
Ajikalie.
Yes, we don't eat.
Tukule.
Hapana.
Ni mambo ya mapenzi.
Tukule pamoja.
Tukule pamoja.
A family that eats together.
Familia
Stays together. Yeah. Unaona hata Uswahilini pia chakula inawekwa kwa sinia.
kwa sinia.
Si ndio hivyo basi.
Tunakula hapo sisi wote.
Isifike mapocho. Tukule.
Ati kila mtu sahani yake. Na sinia ikifika hivi unaizungusha kwanza.
Zile mtu natakanga unapiga alafu unaiuza.
Unaispin. Unaona venye unapiganga hiyo dex? Unafanya hivi kidogo.
Wanaume wameumia huku nje.
Unapiga crossfade kidogo. But anyway, for me I feel that law is very progressive because traditionally how they assumed that kama mliona na mtu traditionally venye walikuwa wana assume legally that that person has divorced you if they run away from where you are living.
Yeah. Yeah. And they have not informed you where they are going.
Yes, they can tell you they are going.
Unauliza ako wapi?
Yes, unaonanga watu wakiteseka. Alitoroka, sasa bibi ametoroka. Jamaa hajui kama ameenda kwa masista zake, kwa
Ama ako kwa
Kwao.
mandugu zake, ama kwa baba yake, ama ako kwa mtu mwingine kama wewe, ama ako kwa friend.
competitor.
Na sasa siri ya wamama wa kutoroka ilikuwa ni akitoroka azime na
Simu.
Azime simu.
azikwambie mahali huko ati uone ni kama utafanya.
Ni nini utafanya?
And of course there are crazy people who moved on.
Yeah.
They didn't care where the person has gone. And the person comes back, amekuja kuleta vita.
Na hiyo ruma lazima kijijini ijulikane. Yaani bibi yake alitoroka.
Yeah.
Yes, but unajua because we are in a progressive world, even right now, right away, anyone can walk away.
Yeah.
Very true.
Yes.
Hapo ndio dunia imeelekea.
Sindio? Musema kama unajipenda hata ukiwa mwanaume, hii mambo ati hii nyumba ni yangu, hii TV nani alinunua, viti ni za nani?
Ngumu.
Alafu ukienda nazo utafanyia nini? Yeah?
Right.
Sometimes if you want the peace of mind, I think one of the best things and advice has shown it is walking away from nonsense
It's peace of mind. Yeah.
Yeah.
and walking away from pain. Sababu huwezi kuwa Cliff ukiingia hapa tunakupiga nyaunyo na kila siku unakuja hapa kupigwa nyaunyo ndio utulie.
Ah, hiyo haiwezi.
Ngumu.
Eh?
Ngumu.
Utasema wacha hata nikae bila kazi. Lakini mambo ya kupigwa nyaunyo ndio nilipwe.
Sitaki, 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 sitaki.
Taki.